Ilikuwa ni 4-1. Kibu Dennis Prosper Nyota.
Mzize akaikuta akaiweka pabaya. Top.
Ndugu zetu hawa Francis Mumbi pamoja na Cecilia Peter, unyumba wao katika jina lako, uwasaidie siku zote kuishi pamoja mbele zako na kufika kwenye uzima wa milele. Amin. Kule nyuma tunaomba mkae washarika. Sikilizeni neno la Mungu jinsi linavyofundisha. Mkewe na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Basi wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Hata Mungu akawabarikia akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha. Sikilizeni jinsi Kristo anavyofundisha kwa vinywa vya mitume wake Paulo na Petro, akikaza kuwa mume na mke waishi pamoja na kuwa na hali ya kunyenyekeana katika kicho cha Bwana. Enyi wake watiisha kanisa. Enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi aitakase. Kuzuiana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, nanyi sameheaneni vivyo hivyo. Na neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote. Usharika huu na mbele ya hawa kuwa mke wako, mkae pamoja kama ilivyoamriwa na Mungu katika hali takatifu ya ndoa, utampenda. Basi ujibu useme ndivyo Mungu anisaidie.
Ndivyo Mungu anisaidie.
Nakuuliza Cecilia, wewe Cecilia, unakubali na kutaka kuoana na huyu Francis Mumbi awe mume wako, mkae pamoja kama ilivyoamriwa na Mungu katika hali takatifu ya ndoa? Utampenda, utamtuliza, utamheshimu na kumtii katika Bwana, utamtumikia, utamwombea na kumtunza katika ugonjwa na uzima, na usishughulike na wengine, utakaa na huyu peke yake mpaka kufa? Kama ni ndivyo, jibu ndivyo, Mungu anisaidie.
Ndivyo, Mungu anisaidie.
Sisi sote tumesikia majibu ya Bwana Francis na Bibi Cecilia. Hawa ndugu zetu wameonyesha na kukiri kwamba wote wawili kwa nia moja wamekubaliana kuungana katika ndoa ya Kikristo kwa uongozi wa Mungu. Kwa hiyo sisi sote washarika, ndugu, jamaa, marafiki, wazazi, tuone wajibu wetu wa kuwasaidia na kuwaombea. Naomba tusimame tuombe. Pokea pete hii iwe ukumbusho wa ahadi ya ndoa yako, na pete hii iwe alama kwako ya kuwa mwaminifu kwa ndoa yako mpaka kufa. Na sasa umvishe Cecilia.
Pokea pete hii iwe ukumbusho na alama ya ahadi ya ndoa hii kati yako na mimi, kuwa mwaminifu kwa ndoa hii mpaka kufa.
Pokea pete hii iwe ukumbusho na alama ya ahadi ya ndoa hii kati yako nami na kuwa mwaminifu katika ndoa hii mpaka kufa.
Ya kuoana na wewe Cecilia Peter Mushi kuwa mke wangu wa maisha yetu yote, niwe nawe tangu leo hii, katika mema na mabaya, katika utajiri na umasikini, katika ugonjwa na hali ya kuwa na afya. Nikupende, nikutunze mpaka kifo kitakapotutenganisha, kufuatia agizo takatifu la Mungu. Hii ndiyo ahadi yangu ya kweli mbele yako na mbele za Mungu na usharika huu.
Cecilia Peter, nakubali na Ya kuoana na wewe Francis kuwa mume wangu kwa maisha yetu yote, niwe nawe tangu leo hii katika mema na mabaya, katika utajiri na umaskini, katika ugonjwa na hali ya kuwa na afya. Nikupende, nikutunze mpaka kifo kitakapotutenganisha, kufuata agizo takatifu la Mungu. Hii ndiyo ahadi yangu ya kweli mbele yako na mbele ya Mungu na ushirika wetu.
Wadhamini wapendwa, wadhamini wa Francis na Cecilia, je, mnakubali kuwasaidia hawa wawili katika ndoa ya Kikristo? Kama ni ndivyo, mjibu ndivyo. Mungu atusaidie. Vigelegele jamani. Mbele ya Mungu na mashahidi hawa kuishi pamoja katika agano la ndoa takatifu ya Kikristo. Mimi kwa mamlaka ya neno la Mungu na kwa mamlaka ya kanisa ninawatangazia mbele ya mtaa huu wa Kinyamwezi na mbele ya hawa watu wote na mbele ya Mungu mtakatifu kuwa ndoa yenu imebarikiwa na kufungwa. Basi alichokiunganisha Mungu, mwanadamu asikitenganishe. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili, na Bwana akuinulie uso wake akupe amani yake. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Makofi mengi.
Sasa tunashuhudia kwamba tayari yameshakuwa. Labda una kipi sasa kuzungumza ndugu yetu Khalid Kiba?
Mimi bana ni hapa hongera tu kwa hili ambalo
Tupo hapa sasa kwa ajili ya kukuletea matukio ambayo ni live moja kwa moja katika maeneo haya. Kwa hiyo kama unavyoona pamefana, pamependeza. Unavyoona wenyewe unashuhudia, tunashuhudia hapo. Nadhani kameramani anaweza kawa anakuonyesha namna sasa watu walivyojitokeza kwa wingi. Tuko na mama atajitambulisha mwenyewe jina lake, lakini pia aweze kuzungumza machache. Madamu, habari?
Salama.
Unajisikiaje kuona kwamba leo ni miongoni mwa watu walioshiriki katika tukio la leo?
Nafurahi sana kuona baba yetu mwanaye kapata agano la Mwenyezi Mungu, ni jambo la neema sana. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Okay. Tunatambua ratiba za leo ni nyingi sana, lakini tunaomba neno chache tu kwa walengwa wetu.
Mimi ninachosema kwa kweli, waishi katika pendo la Mungu, wamtumaini Yesu Kristo aliyekufia msalabani.
Ndio.
Katika safari yao ya maisha, bila Mungu hawezi kufika sehemu yoyote. Ila Mungu atakuwa mlinzi wao na kiongozi wao. Wafurahishe ibada.
Shukrani.
Marahaba.
Hongera sana.
Asante
Najua tayari umekuza bwana, umekuza. Hongera kwa kukuza. Kwa uchache sana, una kipi sasa cha kuambia walengwa wetu?
Yaani ni kwamba tunawatakia maisha mema, wapendane, waaminiane, wawe waaminifu. Ndio hivyo tu.
Asante sana, nadhani nashukuru sana, nadhani baadaye tutakuwa wote pale Nemat. Nadhani baadaye tutakuwa tuko wote pale Nemat.
Tutakuwa wote, mimi ndo mama mzaa chema.
Asante sana. Asante sana. Nadhani ratiba za leo zipo nyingi sana, naomba ujitambulishe jina lako, lakini pia uwape ujumbe mchache tu walengwa wetu.
Tunashukuru mtoto wetu kwa furaha jamani.
Kuna kipi sasa cha kuwashauri walengwa wetu? Kuna kipi cha kuwashauri wapendwa wetu? Na washauri nini wapendwa wetu? Hongera sana.
Naitwa Sara Moshi.
Asante. Una kipi sasa cha kumwambia mke wako?
Nitampenda siku zote.
Ndio.
Ndio, na nafurahi sana kwa kumuoa na kuwa mke wangu.
Ndio. Okay, naomba mwambie neno moja basi zuri.
Nakupenda sana mke wangu.
Okay. Madam Cecilia, habari yako?
Salama.
Okay, hongera sana kwa siku yako muhimu.
Asante.
Naomba mwambie neno moja tu zuri mume wako. Tunajua leo ratiba ni nyingi sana, ila mwambie kitu kimoja tu.
Nampenda sana.
Okay, asante sana. Na hongereni sana kwa kupendeza.
Asante.
Okay, shukrani sana. Mtazamaji wa Sanga Media, kama unavyoona hawa ndo ndugu zetu, ndo walengwa sasa, kama unavyoona, na hiyo ndo gari la kisasa kabisa. Nadhani kamera wetu anaweza kawa anakuonyesha hapo tukio zima jinsi la kuendelea mahali hapa, lakini bado tupo maeneo ya kanisa la KKKT. Hii ni dayosisi ya Mashariki ya Pwani, ni jimbo la Kusini Magharibi, ni mtaa wa Pugu ya Kinyamwezi, lakini bado tuko hapa, lakini hatutoishia hapa tu, bali tutaenda moja kwa moja mpaka katika ukumbi unakwenda kwa jina la Nemat Hotel. Tutaenda pale kwenda kushiriki sasa tukio ambalo linaenda kufanyika pale kuanzia mida ya saa 12 kamili. Sanga Media itakuwepo pale kwa ajili ya kwenda kustream na kuonyesha matangazo ya moja na kujitambulisha jina lake aweze kutuambia. Mama, habari?
Salama sasa.
Salama, naomba ujitambulishe jina lako.
Kwa majina yangu mimi naitwa Felista Msafiri. Nashukuru sana, Mungu ni mwema.
Ndio.
Ibada imeenda vizuri kama mnavyoona, maharusi wamependeza.
Ndio.
Tunashukuru mtoto wa mzee wetu wa kanisa.
Ndio.
Mungu ni mwema, awabariki sana wakati maisha yao.
Okay. Na tunajua leo ratiba za leo ni nyingi sana, lakini tunaomba sasa uwape neno moja tu walengwa wetu waliotukusanyisha mahali hapa.
Neno moja la mabwana harusi na bibi harusi, tunaomba Mungu awabariki sana kwenye ndoa yao. Lingine, kama tulivyoona kwenye grupu tumetumiwa kwamba watu wawahi ibada ya ndoa ikitoka hapa, bibi harusi wanaelekea kupiga picha. Kinachofuata ni kwenda ukumbini.
Okay.
Tunaomba Mungu abariki, mambo yaende vizuri. Tunaomba mambo yaende vizuri sana, tukaenjoy kwenye ukumbi.
Okay. Shukrani sana, hongera kwa kupendeza kiongozi wetu hapa, lakini tunampa fursa aweze kujitambulisha jina lake na nani anaitwa nani, lakini pia tumpe nafasi ya kuzungumza neno moja tu kwa walengwa wetu. Karibu kiongozi.
Asante sana. Kwa majina mimi naitwa Abubakari,
Okay.
nimetoka mkoani Singida kuja kushiriki katika sherehe hii.
Okay. Okay.
Sherehe kwa ukweli ni nzuri na imefana, ina mvuto na ni sherehe ya kipekee sana.
Okay.
Haijawahi kutokea, lazima tuwe wa kweli, haijawahi tokea.
Okay. Sawa sawa.
Nampa hongera sana Bwana Francis kwa kufanya harusi kubwa kama hii.
Okay.
Ndio,
Na umetuambia kwamba umetoka Singida. Ni namna gani sasa umejisikiaje kuona kwamba ni miongoni mwa watu walioshiriki katika tukio kubwa sana kama hili la kihistoria?
ndio. Mimi binafsi nimefurahi sana na nimeenjoy sana kwa kweli, na ninaamini nitafurahi zaidi kama matangulizi ya awali ni makubwa namna hii.
Okay. Okay.
Hii inaashiria dhahiri kabisa mambo yanakuwa barabara zaidi ya ilivyo hivi sasa.
Okay. Tunaomba sasa waambie neno moja tu wapendwa wetu.
Naam.
Kwenu wanaotazama sasa hivi, napenda kuwaambia kwamba sherehe kama hii iliyoandaliwa vizuri ni vyema kutafuta wadau kama hao ili sherehe iweze kwenda barabara.
Okay. Naam.
Ndio.
Okay, shukrani sana, tukutakie kila la heri na hongera kwa kupendeza.
Asante sana, nashukuru.
Okay, shukrani sana.
Asante sana.
Na mtazamaji wa Sanga Media, bado tupo hapa, tazidi kupiga interview mbalimbali na baadhi ya watu waliojitokeza katika kanisa la KKKT. Hii ndio dayosisi ya Mashariki ya Pwani, hii ni Pugu ya Kinyamwezi. Mzee, shikamoo.
Marhaba, habari?
Salama. Hongera sana bwana kwa kupendeza.
Asante.
Okay, una kipi labda cha kuzungumza kuambia wapendwa wetu?
Wapendwa wetu, mimi kama baba mdogo wa Francis.
Okay, kwa jina?
Naitwa Justin Mubi.
Okay.
Natokea Singida.
Okay.
Nikuja kwa ajili ya sherehe ya mtoto wangu.
Okay.
Nimefurahi sana kwa kutimiza agizo la Mungu.
Okay.
Kwa hiyo nimefurahi kwa kweli.
Okay. Tunaomba waambie neno moja tu vijana wako.
Mimi nawatakia maisha mema kwenye ndoa yao, waishi maisha marefu na salama.
Oh, okay. Shukrani sana na hongera sana kwa kupendeza.
Asante, nashukuru.
Okay, shukrani sana mzee wangu.